Suala la ujauzito halimuhusu mwanamke peke yake kwa sababu tu yeye ndiye anayebeba ujauzito. Hapana. Suala la ujauzito linawahusu watu wawili. Muunganiko wa watu hawa wawili, mwanamume na mwanamke, ndiyo tunaleta ujauzito. Sasa itakuwa ni ajabu kwa wewe mwanaume kumshurutisha mwanamke yeye ndo awe anahangaika kutafuta suluhisho la kwa nini hapati ujauzito na wewe unakaa nyuma. Hilo ni kosa. Nyinyi mko wawili, mume na mke. Ili mtoto aweze kupatikana ni muunganiko kati ya mume na mke. Na kama kuna changamoto kwenye mfumo wa uzazi, basi ni vyema nyinyi nyote wawili muweze kufanya vipimo. Kwa nini mnashindwa kupata ujauzito kwenye ndoa yenu? Usimwachie mkeo peke yako. Huenda mkeo akawa hana tatizo lolote, ameshaenda kufanya vipimo mbalimbali, anaambiwa hana matatizo yoyote. Sasa unapoendelea kumshurutisha aendelee kutafuta tiba, maana yake unamlazimisha atafute tatizo, kwa sababu na tiba zingine anapotumia wakati hana tatizo huenda kumtengenezea tatizo. Sasa mwanaume, usione aibu kufanya vipimo na kuweza kujua afya yako ya uzazi iko vipi. Usione aibu ya kuonekana kwamba ikitokea vipimo vinasema mbegu zako ni chache, mbegu zako hazina ubora, huna uwezo wa kutungisha ujauzito, itakuwaje? Usianze kuwa na mawazo hasi, kuwa na mawazo chanya. Matibabu yapo. Ikitokea kama majibu yanasema wewe ndio mwenye changamoto, wewe mwanaume, tiba zipo, dawa zipo, utatumia na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtapata ujauzito. Hili swala ni swala ambalo limefungamana na pande zote mbili. Usimtupie lawama mkeo peke yake. Na asilimia kubwa sana wanawake ndo wamekuwa vipaumbele, wamekuwa nafasi za mbele kuhangaika kutafuta tiba za uzazi, lakini wanaume wamekuwa wako nyuma. Ukimuuliza mwanamke, mumeo yuko wapi? Mbona umekuja peke yako? Hii elimu ya uzazi mnatakiwa mpate nyote wawili. Anakwambia mume wangu yuko busy, au mume wangu amesema yeye hana tatizo lolote kwa sababu alishawahi kupata mtoto nje. Hapana. Inawezekana kipindi umepata mtoto nje, manii yako, mbegu zako zilikuwa ziko strong, zilikuwa zina afya, zilikuwa ziko vizuri. Imepita miaka 3, imepita miaka 5, uzalishaji wa mbegu zako umekuwa tofauti, umebadilika. Sehemu ya uzazi ya mwanaume ni sawa sawa na kiwanda. Kuna muda kiwanda kinapunguza material, kuna muda kiwanda uzalishaji wake unakuwa ni wa kusuasua. Lazima uagize material, ulete material ili yaweze kutengeneza kitu, yaweze kufanya production, product iweze kuonekana. Sasa wewe mwanaume, miaka yako yote, miaka yako mingi umekuwa unakula majuisi, unakula masoda, unakula pombe, unakunywa pombe, unakula machipsi kuku, unakula mavitu ya ajabu ajabu, vitu ambavyo havileti protini ndani ya mwili wako, vitu ambavyo havileti afya ndani ya mwili wako. Unafikiri hizo mbegu za kiume zitakuwa bora lini? Zitapata ubora saa ngapi? Haiwezekani. Kwa hiyo swala zima la ujauzito ni swala ambalo linahusu mke na mume. Shirikianeni pamoja na mtapata, kwa sababu mtoto ni wa kwenu nyote, sio mwanamke peke yake. Na ndio maana wanawake wamekuwa ni wakali sana, wakali sana wanapokuwa wanahangaika kupata ujauzito, alafu wanafanikiwa kupata ujauzito, sawa, yuko na wewe, lakini anapokuja kupata ujauzito anakuwa mkali juu ya mtoto wake. Haruhusu umpige kijingajinga mwanae. Kwa nini? Wakati anahangaika kutafuta madawa, anahangaika huku na huku, anatukanwa, anasemwa hivi, unamsema vibaya na nini, mashangazi, mawifi, sijui nini, mashemeji wanamsema vibaya, anaumia. Ulikuwa humsaidii. Sasa leo amepata mtoto, inakuwaje unasema wewe unataka sasa mtoto awe ni wa kwetu sote? Mtoto kalia kidogo, mtoto kafanya kosa kidogo, lazima mke akasirike. Lakini ukionyesha ushirikiano, mko pamoja mwanzo mpaka mwisho wa matatizo yenu ya uzazi, mpaka mnafanikiwa pamoja, Upendo unazidi ndani ya familia, amani inaongezeka ndani ya familia, tofauti na mwanamke kuhangaika peke yake. Ukimpiga tu mwanae, niachie mwanangu, hujui uchungu nilioko nimeupata leba, hujui jinsi nilivyoteseka, hujui. Wewe unafurahi mwanaume kuambiwa hivyo, na mwanaume akiambiwa anatulia, anakuwa mpole. Kwa nini? Unajua ukweli. Wakati mwenzako anahangaika na madawa, hukuwepo, ulikuwa unamsema vibaya. Mbona wanawake wenzako wanazaa? Umeua kizazi, umefunga kizazi. Unampa maneno ya kejeli, maneno mabaya, maneno hayapendezi. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume wao ndio wanaohusika 100% kwenye swala zima la upatikanaji wa ujauzito. Msitengane. Karibu kwa ushauri na tiba ya mfumo wa uzazi, Mikidadi Health Care, tabasamu la familia. Share na kwa wengine ili waweze kujifunza, na pia comment ili niweze kuona swali lako na niweze kukujibu. Karibu sana.